Venye tumesikia wanahighlightiwa kwamba vijana wa Isiolo ni watu wa drug sana. Bwana Waziri, ukiangalia hawa vijana sio vijana wa drug sana. Hawa ni vijana wanacheza mpira na wanapenda mpira sana. That's why walisimama na hii stadium wakasema wanataka haki yao, ndio maana leo uko hapa. Ningependa pia kumshukuru Madam Senator pia leo ako hapa. Unajua alituahidi, kuna kitu alituahidi, si mnajua? Si mnajua madam alituahidi kitu? So na hata upande wa Mungu inasemekana dawa deni nini? Ni deni tu tunadai, si ndio? So.
Kama sio nyinyi, hii stadium na hawa viongozi wako hapa leo hawangekuwa hapa. Tumekubaliana? So kwa hivyo mimi ninawaomba mshukuru President, amesema atawajengea stadium ambaye itashikilia, ambaye iko na capacity ya 10,000 participants. Tumekubaliana? Hii mabati imewekwa hapa yote itaondolewa. Wale wameweka hapa waondoe. Tumekubaliana? So kwa hivyo mimi ningependa kuambia hivi. Mshukuru President. Mumeelewa? Mshukuru President. Ile mnunguniko mlikuwa naye hapa muachane naye. Leo nafikiria tuko na furaha sana, si ndio? Hii safari ya stadium tulianza kitambo sana. Nakumbuka tulikuja na komiti ya Senate kukagua hii stadium. Na baada sisi kukagua, inaonekana kuna mtu anazima. Baada ya Senate kukagua hii stadium, kama mtu ametumwa kuzima mic, yule ametuma vijana wazime mic ashindwe, na alishindwa na kazi. Tulianza kazi ya hii stadium kitambo sana. Baada ya Senate kuja hapa, gavana wa hii jiji alisema hawezi kuweka hata ndururu kwa hii stadium kwa sababu EACC inafanya uchunguzi. Na tulimuita EACC CEO tukamuuliza, wewe ndio ulisimamisha stadium? Akasema hapana. So kwa hivyo ni county government ya Isiolo, ikiwa kiongozi yao ni governor amekataa kusaidia vijana wa Isiolo. Kabla sijaenda mbali, sports department ya Isiolo County iko na karibu milioni 100. Munasikia? Sports and youth iko na budget over 100 million. Mukitaka mimi nitawapatia budget muone hapa vile pesa zenu zinatumika. Munaelewa? So hii stadium, ile ukora iko hapa ni ukora ya wizi ambaye hatutakubali kama wananchi wa Isiolo. Ya pili, ninawashukuru sana kwa sababu mulijitolea mukatetea haki yenu. Muendelee hivyo hivyo kwa sababu Isiolo tuko na shida kubwa sana, na hii ni wakati ya Gen Z. Na mimi nawaambia Gen Z, Isiolo imekufa. Sio hospitali, si barabara, pesa zenu zote zinatumika kwa njia mbaya. Lakini sisi Senate tutafuatilia. Jambo la tatu, waziri, ningependa kusema hivi. Hawa vijana wamehangaika sana wakiwa na budget ya 100 million. Kila wakati wakienda mchezo wanaomba Transport, wanaomba fuel, wanaomba pesa ya maji, wanaomba pesa ya coach. Mimi ningeomba kama muna budget ya coach ya kusaidia vijana pamoja na referee, Isiolo haijawahi kupata hiyo allocation. Waziri, na kuomba uangalie Isiolo. Upande ya stadium, kuna wale walikuwa wananungunika hapa wakati jina ya president imetajwa. Hiyo demonstration yenu kila wakati mimi hutumia president. Hiyo demonstration yenu na mukitaka nitawaonyesha hapa. Tulikuwa na yeye jana jioni. Tumekubaliana kama sio nyinyi, hii stadium na hawa viongozi wako hapa leo hawangekuwa hapa. Tumekubaliana? So kwa hivyo mimi ninawaomba mshukuru president, amesema atawajengea stadium ambaye itashikilia, ambaye iko na capacity ya 10,000 participants. Tumekubaliana? Hii mabati imewekwa hapa yote itaondolewa. Wale wameweka hapa waondoe. Tumekubaliana? So kwa hivyo mimi ningependa kuambia hivi, mshukuru president. Mumeelewa? Mshukuru president. Ile mnunguniko mlikuwa naye hapa muachane naye. Sawa sawa? Sawa sawa. Muliona wengine wakiruka na ndege jana wakifuatilia national government projects. Leo wako wapi wadandie hii?
Hakuna.
Hii hakuna mtu atadandia. Mtu anasimama Merti akisema national government itachukua stadium ya Isiolo. Kwani yeye ndo alichukua? President ndio alichukua hiyo stadium na alikubali kutengeza. Waambie wananchi wa Isiolo ile budget ya 7 billion ambayo inakuja Isiolo County wanatumika namna gani? Wako na pesa vijana ya sports, wako na pesa ya youth empowerment program ambaye Isiolo haijawahi kupata pesa kama hiyo. Tumekubaliana? Mungepatiwa hata pesa ya biashara, lakini hiyo pesa inaenda kwa mfuko yao. Serikali ya dhulma hatuwezi kubali. Tutapigana na wao mpaka mwisho. Tumekubaliana? Kwa haya machache na mengi, mimi ningependa now, kuna ahadi moja nimechukua kwenu. Ahadi ni deni na mulisema,
Na dawa deni kulipa.
na dawa ya deni ni kulipa, si ndio? Jana jioni nimeongea na president kuhusu hiyo basi na amenipatia ahadi yake atawaongezea kiasi gani. Mimi nitashikana na viongozi yenu tujue namna mtapata hiyo bus. Stadium ikimalizika, bus pia mtakuwa naye.